Sifu Yesu Kristo. Baba Paroko na waheshimiwa wote, mabibi na mabwana tuliokusanyika jioni hii, kwa niaba ya utume wa Katoliki parokia ya Mtakatifu Gaspari, nimesimama hapa, mimi ni mwenyekiti. Kwa kweli tulipata mshtuko mkubwa sana tuliposikia mzee wetu mwenzetu, mwanamume mwenzetu, mshiriki mkubwa wa UWAKA katika parokia yetu, mzee wetu Lukuvi amepoteza maisha. Nikasema nilipata mshtuko mpaka kufikia kipindi cha kumkufuru Mwenyezi Mungu kidogo. Nikasema kanisani mbona nawajua wazee wengi pale, kwa nini huyu amekufa? Najua kanisa linamhitaji sana, taifa linamhitaji, watu wanamhitaji, yupo katika mapambano makubwa ya kujenga nchi. Lakini nikapata moyo wa faraja kidogo kwa kusema katika haki ya msingi kubwa ya binadamu ambaye hawezi kudhulumiwa ni kifo. Sisi wote ni wateja wa kifo. Kifo huwezi kudhulumiwa ili mradi binadamu. Huwezi kwenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya au kwa Chalamila hapa mkuu wa mkoa. Ikifika muda wako wa kufa basi utakufa tu na kumlalamikia. Lakini pamoja na yote, napenda sana kumpa pole dada yangu Mama Lukuvi pamoja na familia. Namfahamu uwezo wake wa kumwomba Mungu na kujiweka kwenye imani. Najua unapita kwenye kipindi kigumu sasa hivi, ni wimbi kubwa limekupata pamoja na familia ambalo kuzoeleka ni gumu, lakini jitahidi kujiweka kwenye mikono ya Mungu. Mungu ndiye atakayekupa faraja. Faraja hakuna sehemu nyingine utakaipata zaidi ya kujiweka kwenye mikono ya Mungu. Basi nawapa pole wote na wanaume wote wa parokia yetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana.